Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, basi nipende kabisa tena kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo tumeweza kuipata ili kuendelea na kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, naweza tu kusema neno moja la furaha kwamba hakika tumekaribia nyumbani. Kwa wale ambao bado hawajaweza kuamini kabisa mambo haya, napenda tu nikualike na kukukaribisha kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tambua neno moja tu kwamba tumekaribia nyumbani. Yote ambayo tumekuwa tukiyahubiri kwa muda mrefu, yote ambayo tumekuwa tukizungumza habari zake, habari njema kabisa ni kwamba Yesu amekaribia kurudi. Maana yote ambayo amekwisha kuyatabiri katika maandiko yake matakatifu tunaona yanatimia na yametimia, na karibu historia ya ulimwengu huu inakwenda kufungwa. Basi nipenze kukualika sasa uweze kukaribia kabisa katika ujumbe mzuri wa leo, na sambaza kabisa kwa magrupu, sambaza, chukua linki, sambaza, sambaza kila sehemu. Wapenzi watazamaji, ni furaha, habari njema ya furaha kwamba historia ya ulimwengu huu karibu inaenda kufungwa. Yesu Kristo anarudi kwa ajili ya wateule wake. Je, utakuwepo siku hiyo mpenzi mtazamaji? Je, nitakuwepo? Leo tutaenda kuona mambo hayo. Basi katika kuainisha matukio, kuna matukio ambayo yameendelea kutukia, na sasa mpenzi mtazamaji, nikualike kwanza kusikiliza video ifuatayo ambayo inaonyesha kabisa ajenda za utawala wa ulimwengu, upapa ambao umeandaa kitu kinaitwa Sabato ya dunia. Nisikilize, Sabato ya dunia. Kumbuka tumekwisha kuelezea habari ya Sabato ya dunia, siku moja ambayo wameipanga iwe siku ya ibada, ambayo ni Jumapili, ambayo kimsingi tulikwisha kueleza kwamba Jumapili siyo siku ya ibada kwa sababu inaenda kulazimishwa na Mungu. Tuliona halazimishi, na tukaona Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi, siku ya saba kibiblia, inakwenda kubadilishwa kisheria kabisa. Sasa naomba kwanza usikilize video hii mpenzi mtazamaji, sikiliza kwa Harakati za Sabato ya dunia ni mpango wa kimataifa unaohimiza watu duniani kote kuipa sayari mapumziko siku moja kwa wiki ili kupunguza matumizi ya nishati na kulinda mazingira.
The Earth Sabbath Movement is a global initiative that encourages people worldwide to give the planet a rest one day a week to reduce energy consumption and protect the environment.
Kwa kuadhimisha Sabato ya kila wiki ya dunia, tunaweza kwa kiasi kikubwa kupunguza utoaji wa kaboni, kuhifadhi maliasili na kukuza mazoea endelevu.
By observing a weekly Earth Sabbath, we can significantly reduce carbon emissions, conserve natural resources, and promote sustainable practices. This movement is inclusive and open to people from diverse backgrounds and cultures, allowing them to participate in Earth Sabbath activities based on their personal beliefs and interests.
Harakati hii ni jumuishi na iko wazi kwa watu kutoka asili na tamaduni mbalimbali, kuwaruhusu kushiriki katika shughuli za Sabato duniani kulingana na imani zao binafsi na maslahi. Kwa pamoja, tunaweza kuleta athari za kimataifa kwa kuhimiza ushiriki wa dunia nzima katika kozi hii.
Together, we can create a global impact by encouraging worldwide participation in this cause. On July 20th, 2024, a global Earth Sabbath March is planned to raise awareness and demand action towards establishing a weekly Earth Sabbath Day.
Tarehe 28 Julai 2024, maandamano ya Sabato duniani yanapanga kuongeza ufahamu na kudai hatua za kuanzisha siku ya Sabato ya kila wiki.
Visit us at www.earthsabbath.world.
Tutembelee WWF Sabbath ulimwenguni.
We urge you to organize or participate in local Earth Sabbath marches in your communities, schools, or workplaces to amplify this message.
Tunahimiza kuandaa au kushiriki katika maandamano ya Sabato ya eneo lako katika jumuiya na shule au mahali pa kazi hii kukuza ujumbe huu.
Collective action and individual responsibility are crucial in protecting the planet for future generations.
Vitendo vya pamoja na wajibu wa mtu binafsi ni muhimu katika kulinda sayari kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa kujiunga na vuguvugu la Sabato ya dunia na kujitolea kuadhimisha siku ya Sabato ya kila wiki ya dunia, unaweza kuchangia katika uhifadhi wa mazingira na kuleta athari kubwa.
By joining the Earth Sabbath movement and committing to observe a weekly Earth Sabbath day, you can contribute to environmental conservation and make a significant impact. Together, we can create a sustainable future for our planet through the Earth Sabbath movement.
Kwa pamoja tunaweza kuunda mustakabali endelevu wa sayari yetu kwa ajili ya harakati ya Sabato ya dunia.
Join us in this global initiative and be a part of the change we want to see in the world.
Jiunge nasi katika ulimwengu huu mpango na kuwa sehemu katika mabadiliko tunayotaka kuona duniani.
Visit us at www.earthsabbath.world.
Tutembelee www.earthsabbath.world. Sasa hii video ambayo umekwisha kuisikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba irudie kabisa, yani irudie kabla hatujaendelea mbele, irudie hata mara ya pili, alafu sasa tuendelee ili uweze kunielewa. Sasa kuna mambo ambayo wameyazungumzia hapa. Kitu cha kwanza nitakuonyesha kwamba Sabato ya Jumapili ndiyo itasababisha dunia yote kupumzika, ndiyo wanavyosema hivyo. Na kumbuka neno la kwanza waliloanza nalo kabisa, wameona kwamba wamezungumzia mpango huu ni wa kimataifa. Na nipende kukukumbusha tu kwamba kuna video ambayo tulikwisha kuiangalia, wana kitu wanakiita mpango mpya wa ulimwengu. Hebu sikiliza huu mpango mpya wa ulimwengu.
For example, this morning when the topic was on the New World Order, this is something that will touch everybody, and we should all be involved in it, because whether we like it or not, the New World Order will dictate how things go.
Kwa mfano, asubuhi ya leo swali lilipokuwa kuhusu mpango mpya wa ulimwengu, hiki ni kitu kitamchukua kila mtu na wote tunatakiwa tuhusishwe kwalo, iwe tunapenda au hatupendi. Mpango mpya wa ulimwengu utalazimisha jinsi vitu vinavyokwenda. Sasa huu mpango mpya wa ulimwengu wanasema kwamba utamchukua kila mtu, yaani maana yake hakuna mtu ambaye atakwepa mpango mpya huu wa ulimwengu. Maana yake upende usipende, huyo mtu amesema upende usipende, lazima itamchukua kila mtu. Maana yake nini? Kwamba kila mtu lazima atahusika kwenye hili swala. Sasa sikiliza kwa makini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Kumbuka, unapoendelea au ulipoendelea kuisikiliza video hiyo, walielezea habari ya Sabato ya Jumapili kwamba ndiyo itakuwa suluhisho, ndiyo itapatia dunia pumziko. Sikiliza, napenda sasa nikuunganishie na roho ya unabii ambayo tunaona kwamba ilizungumzia haya maswala. Sikiliza, baada ya kuona kwamba wamekwisha kutoa hapo kwamba dunia imeharibiwa na matumizi ya mwanadamu kama kuanzisha ya vitu ambavyo vinaharibu mazingira, na wanasema namna ya kupunguza tu tunahitaji siku moja ya ibada. Unakumbuka tulikwisha kusoma nukuu fulani ambayo inaelezea habari ya shetani ataanzisha majanga, ataleta majanga ambayo haya majanga akiyaleta yataleta uharibifu katika dunia. Usisahau tulikwisha kuona kwamba haya majanga ambayo shetani yataleta yatafagiria watu maelfu. Nakumbuka tulikwisha kuona nyuma kwamba alipoleta janga la COVID-19 au kiuviko wanauita, tunaona kwamba hayo majanga suluhisho lake alisema nini? Tukaangalia kwamba suluhisho katika kitabu cha Pambano Kuu 589 aya ya kwanza, tukaona kwamba anasema, na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja Sabato ya Jumapili. Sikiliza, anaangalia hapo kwa makini kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa na wale wanaoeleza madai ya amri ya nne ambayo wanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio ya kitambo. Mpenzi mtazamaji, sikiliza hii movement ambayo wameianzisha, harakati hii ambayo wameianzisha, mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba ni harakati ambayo inaenda kuunganisha watu wote kabisa kulazimishwa kusali siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, naomba usikilize hapo, wameeleza kabisa kwamba Sabato ya Jumapili ndiyo itasababisha dunia kupumzika. Sikiliza. Tamaduni ameelezea imani zao binafsi kwa maslahi ya pamoja. Nini hapa wanatafuta? Wanatafuta kuunganisha watu wote kuwa kitu kimoja. Sasa naomba tusikilizane kwa makini hapa. Sasa naomba tusikilizane hapa kwamba hii Sabato ya Jumapili ambayo wameianzisha, eti ndiyo inaenda kufanya dunia kupumzika. Sikiliza, watu tuliwaeleza habari hizi muda mrefu sana, tukawaambia kwamba hiki kitu kinaenda kabisa kufanya kulazimishwa kabisa kwa Pambano Kuu 605 aya ya 2 na ya 3. Anasema Sabato itakuwa jaribu kuu la uaminifu, kwa maana ndicho kipengele cha ukweli hasa kinachopiganiwa wakati jaribu la mwisho litakapoletwa kuhusiana na wanadamu, ndipo mstari wa kutofautisha utakapochorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati utunzaji wa Sabato ya uongo katika kuridhia sheria ya serikali, sikiliza, sheria ya serikali ni kinyume na amri ya 4, itakuwa ni kukubali utii kwa mamlaka yanayopingana na Mungu. Utunzaji wa Sabato ya kweli katika kutii sheria ya Mungu ni ushahidi wa uaminifu kwa Muumbaji. Wakati kundi moja kwa kukubali ishara ya utii kwa mamlaka za dunia linapokea chapa ya mnyama, kundi lingine linachagua ishara ya utii kwa mamlaka ya mbinguni linapokea muhuri wa Mungu. Sikiliza, anaendelea kusema, mpaka sasa wale walioeleza kweli za jumbe za yule malaika watatu wamekuwa wakichukuliwa kama wavumishaji tu wa mambo ya kutisha. Sikiliza mpenzi mtazamaji, haya mambo tunayokueleza ni sahihi kabisa. Kuna watu wanafikiri tunapoelezea habari hizi za kutangazwa kwa amri ya Jumapili, wanahisi kama tunafanya maigizo, tunafanya maonyesho, tunatafuta umaarufu. Mpenzi mtazamaji, sikiliza, anaeleza kabisa kwa makini hapa watu wale ambao watakueleza jumbe za yule malaika watatu, habari ya dunia yote kwenda kulazimishwa kutunza Jumapili, wataonekana kama tu ni wavumishaji wa mambo ya kutisha. Kwani haujawahi kusikia baadhi ya watu, wengine ni viongozi, wengine ni wachungaji, wanasema mnawatisha tu watu, msihubiri haya mambo, wakati wake bado. Hamjawahi kusikiliza mpenzi mtazamaji haya maneno. Sikiliza, anaendelea kusema utabiri wao kwamba ukosefu wa uvumilivu wa kidini utawala katika Marekani, yani United States. Anasema kwamba kanisa na serikali vitaungana kuwatesa wale wanaoshika amri za Mungu. Sikiliza, kumbe serikali na kanisa vitaenda kuungana na kuwatesa wale wote wanaoshika amri za Mungu. Anasema umekuwa ukisemwa kuwa hauna msingi na wa kipumbavu. Na kweli, wapenzi watazamaji, wengi unapoelezea habari hizi kwamba dunia yote sio muda mrefu inaenda kulazimishwa kabisa kutunza sheria ya Jumapili, kutunza kusali siku moja ya ibada ambayo itakuwa ni Jumapili. Wengi wanafikiri kwamba tunawadanganya na wanachukulia haya mambo ni ya kipumbavu. Sikiliza, anaendelea kusema imekuwa ikielezwa kwa imani thabiti kwamba nchi hii, yani Marekani, kamwe haitabadilika kuwa vinginevyo zaidi ya vile ambavyo imekuwa mtetezi wa uhuru wa dini. Sikiliza, wengi wanafikiri kwamba Marekani haitabadilika. Wengi wanavyoona mpaka sasa akina Trump wanajaribu kusema kwamba wanairejesha dunia katika Mungu. Wengi wanafikiri kwamba hili taifa litaendelea kutetea uhuru wa dini. Wengi wanapoangalia katiba ya Marekani ambayo inatetea uhuru wa dini, wengi wanajua kwamba itaendelea hivyo hivyo. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie sivyo kama unavyojua, sivyo kama unavyofikiria. Sikiliza, karamu ya uvuvio ambayo imeendelea kutoa haya mambo kwa muda mrefu na yamekuwa yakitimia, inaendelea kusema hivi, anasema lakini kwa kadri swali la kulazimisha utunzaji wa Jumapili linavyoenea kutikisa kama habari hiyo ambayo mpenzi mtazamaji umekwisha kuona, wameanzisha harakati au movement ya Sabato ya dunia, dunia kupumzika siku moja ya ibada. Sikiliza, anasema tukio ambalo kwa muda mrefu sana lilikuwa likitiliwa mashaka na kutokuaminiwa linaonekana kukaribia sana, na ujumbe wa tatu utatoa matokeo ambayo hayajawahi kuwepo huko nyuma. Sikiliza mpenzi mtazamaji, video hiyo ambayo tumekwisha kuona, wamesema kabisa kwamba Tarehe 28 Julai 2024 wanaenda kufanya maandamano ya Sabato ya dunia. Na anasema kabisa ukitaka habari hizi nenda katika hiyo tovuti walioitoa www.sabbath.world. W zipo tatu mpenzi mtazamaji, www.sabbath.world. Wameelezea habari hizi mpenzi mtazamaji. Tarehe 28 wanasema watafanya maandamano, na tena wanasema wanahimiza kushiriki maandamano ya Sabato ya dunia. Wametaja sehemu mbalimbali watakaohusisha habari hii. Wametaja shuleni, wametaja mahali pa kazi, sehemu yoyote ambayo unafanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, nini kinagonga kwenye akili yako? Mashuleni watoto watafundishwa haya mambo. Watoto watafundishwa kuhusiana na kutunza hii Sabato ya Jumapili, habari za ajenda za mazingira, watoto watafundishwa mashuleni. Wengi ndio maana tunapoeleza elimu ya dunia hii kuna kitu imekilenga mbele ya safari. Wengi wanapuzia maneno haya, lakini kalamu ya uvuvio, mpenzi mtazamaji, inasema kwamba haya mambo yanaenda kuwa dhahiri na watu watabaki wanashangaa. Watoto mashuleni, tunaenda kuelezea mbele ya safari. Ajenda ambayo imeunganishwa kabisa ni ajenda ya AI, Artificial Intelligence, ambayo wanafundishwa mpaka sasa mashuleni. Naenda kuonyesha upapa ulivyo iunganisha na ajenda ya mazingira. Mpenzi mtazamaji, endelea kusikiliza usichoke. Anaendelea kusema mataifa yote ili yaweze kukubaliana na hii athari, walileta janga la korona, usisahau. Walileta hili janga, lengo ilikuwa tu ni kuweza kuiunganisha dunia iweze kuwa kitu kimoja. Sikiliza video hii hapo ambayo inaeleza kabisa kwamba korona ndio ilikuwa ni janga ambalo lilianzishwa kwa ajili ya kuweza kuiunganisha dunia yote ili wote waimbe wimbo mmoja.
Corona has given this little idea for us to stop and think. Corona is saying
All of humanity is one.
This is an opportunity to understand our interconnection.
Brotherhood of humanity is a scientific fact.
Everything is interconnected.
Korona imetupa hili wazo la kuacha na kufikiri. Korona inasema watu wote ni wamoja. Hii ni nafasi ya kuielewa jinsi tunavyounganika, undugu wa ubinadamu. Ni ukweli wa kisayansi, kila kitu kimeunganishwa.
Physical and social borders are becoming more and more irrelevant.
We're all in this together.
Let us be together, exist together.
Challenges can we transform interconnectivity to a connectivity of compassion?
Maendeleo ya kimwili na kijamii yanakuwa mabaya. Tuko wote katika hili. Hebu tuwe wamoja, pamoja inaleta changamoto za pamoja. Hebu tuibadili kuunganishwa iwe muungano wa huruma.
Su questa barca ci siamo tutti, tutti.
Papa anasema katika meli hii tupo wote pamoja, wote sisi. Aha, baada ya kuona hiyo video utagundua kwamba aha, kumbe hiki kitu kimepangwa kabisa. Mpenzi mtazamaji, naomba sasa twende vizuri na taratibu, utaenda kuelewa nini kinachoenda kuja mbele ya safari. Sasa naomba tuweze kuangalia kalamu ya uvuvio inaeleza nini hapa kuhusiana na wale ambao wataendelea kushikilia amri ya Mungu, watakaoendelea kutunza sabato ya Mungu Jumamosi, nini kitawakabili? Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 592, mpenzi mtazamaji, anasema wale wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Mpenzi mtazamaji, sikiliza, wale wote ambao watatunza sabato ya Jumamosi, watakaoendelea kutangaza ndiyo sabato ya Biblia ambayo ndiyo imeelezwa kwa vizazi vingi toka Wayahudi, toka Adamu ameumbwa, anakabidhiwa kabisa sheria hii.
Katika kitabu kile cha Mwanzo tumekwisha kuangalia 3. Habari gani ambayo siku ya saba Mungu alipomaliza kufanya kazi yake yote akastarehe. Sikiliza, nini kinachoendelea kwa watu hao watakaoendelea kuitunza sabato ya Biblia? Anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii, wasababishaji wa vurugu na uhalifu na waletao hukumu za Mungu duniani. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza, wale wote ambao watakaoendelea kudai ahadi hizi kwamba ndiyo siku ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya ibada, watasingiziwa kwamba ndio wanaoleta majanga haya duniani. Sikiliza, ndio wataambiwa kwamba nyie ndio mnaharibu mazingira. Sikiliza, nyie ndio ambao mnafanya mvua isinyeshe. Sikiliza, ajenda hii imesukwa kwa welevu. Sikiliza, anaendelea kusema ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Sikiliza, maana yake ni nini? Watakapoendelea kutunza sabato ya Jumamosi wataonekana ni makaidi. Watakapoleta sheria zao watasema kwamba mfanye kazi na Jumamosi, wao wataonekana kukataa. Kwa hiyo wataonekana ni wakaidi. Watakaposema kwamba watu waende kusoma kama walivyoanzisha shule yote, kusoma, kusaisha mitihani, kufanya kila kazi za dunia, wataambiwa kufanya na siku ya Sabato. Kwa hiyo ukaidi wao, watakapokataa hivi vitu wanaonekana ni makaidi. Sikiliza. Anaendelea kusema hivi, watatangazwa kwa makini na uangalifu, wataoneshwa kama ni watu waasi, wataaibishwa. Mpenzi mtazamaji, kalamu ya uvuvio haijawahi kukosea. Sikiliza, anaendelea kusema watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Wataonwa kwamba wanachukia serikali. Na nataka nikwambie ajenda hizi zinasukwa kwa uelevu sana. Kumbuka tunayesema haya ili atakapokuja kutokea, mpenzi mtazamaji, ukaamini ya kuwa Mungu alikwisha kutangulia kukufunulia. Watu wote wanaopinga ajenda hizi, hata elimu za kidunia ambazo hazijafungamanishwa kabisa na Mungu, wataonekana wanachukia serikali. Sikiliza, yatakapotokea mtakumbuka haya, Mungu alikwisha kuwafunulia. Anasema nini kinaendelea hapa? Wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuliwa na Mungu. Kuna wachungaji, wapenzi watazamaji, hapa lazima nizungumzie hili swala. Kuna wachungaji ambao watanunuliwa, ambao wataungana kabisa na serikali, ambao watakuwa kitu kimoja, ambao wataungana na serikali kukubaliana kwamba haya mambo ni Mungu ameelekeza, maana serikali haitaonekana kwamba ni Mungu viongozi hawa wamewaweka. Kwa hiyo kuna viongozi wataweza kuungana kabisa na serikali ili kuweza kuwatesa watu wa Mungu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza, kalamu ya uvuvio inaendelea kusema, katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, watu wa Mungu wataenda kuelezwa vibaya. Kuna wachungaji wamenunuliwa, kuna wachungaji wataenda kueleza vibaya. Na mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, yaweza kuwa wewe ni mara ya kwanza unasikiliza ujumbe huu, yaweza kuwa wewe ni wa kwanza unasikiliza habari za amri ya Jumapili kuweza kutangazwa, yaweza kuwa wewe ndio umeingia tu katika imani ya Waadventista wa Sabato wanaoamini kwamba Jumamosi ndiyo siku ya saba.
Yawezekana wewe bado ni mchanga katika imani hii. Nataka nikwambie, sikiliza ujumbe huu, ni wa makini sana katika wokovu wa maisha yako. Kuna wachungaji ambao wameandaliwa, kuna wachungaji ambao wameingizwa katika kanisa hili ili kuweza kuchafua. Kuna wachungaji ambao wamenunuliwa. Kumbuka, sio wote, lakini nitaenda kueleza maana kubwa ili uweze kunielewa. Maana wengi wanafikiri tunavyohubiri hivi tunaponda kanisa la Mungu. Hapana, sikiliza kwa makini. Kuna wachungaji wamenunuliwa, kuna wachungaji wamewekwa, wengi wao ambao wataenda kukubaliana na serikali ili kwenda kufanya kuwalazimisha wale wote ambao watakaodai madai ya kung'ang'ana kuitunza Sabato waweze kuachilia msimamo wao, na nataka nikwambie wataungana kuwatesa. Naomba unisikilize kwa makini. Tumekuwa tukihubiri haya, watu wanaona kama ni mzaha, watu wanachukulia kama tunawatukana tu viongozi, watu wanaona kama tunawashutumu. Kumbuka Yeremia 6:10 anaposema neno la Mungu limekuwa matukano kwao na hawatalifurahia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, wewe ambaye umeingia hivi karibuni katika kanisa la Wasabato, nataka nikupe msimamo wa Biblia ambao Mungu ameutoa. Hii Sabato unayoiona, wachungaji na viongozi wengi watawakataa watu hadharani. Kumbuka, tutaendelea kuyaeleza hayo, utayaona kwa wazi. Wewe endelea kushika Sabato uliyoiamini, Sabato ya Biblia Jumamosi, lakini nataka nikwambie sio muda wa kufata viongozi na watu ambao hawatakuwa na msimamo thabiti. Kwa nini nakwambia hiki kitu? Hawa watu wataenda kuwasaliti washiriki wale ambao wamedai kuwaonyesha kwamba wanasimamia ukweli. Naomba twende katika kitabu cha Pambano Kuu, utanielewa nini ninamaanisha, nini Biblia inamaanisha. Ukurasa wa 608 aya ya 2, kitabu cha Pambano Kuu kinasema, kwa kadri tufani karibiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Maneno yale yale yanagonga katika akili yako, naamini mpenzi mtazamaji, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanajidai wameamini ujumbe wa malaika watatu, lakini watajiunga na askari wa upinzani kwa namna gani? Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, upapa umeiunganisha dunia yote. Upapa unasema, tunaenda kuiangalia video, upapa umesema kwamba watu wote tu wamoja, watu wote tuko wamoja, na anasema imefika
Su questa barca ci siamo tutti, tutti.
Papa anasema katika meli hii tupo wote pamoja, wote sisi. Aha, Papa anasema imefika jioni, na anasema kwamba watu wote kwenye meli hii tuko pamoja. Na wengi leo wa wachungaji wanahubiri kwamba usiogope, haitaanguka meli hii. Wanasahau kujua meli ni Yesu Kristo. Walio katika Kristo Yesu ndio hawataanguka. Waliojengwa misingi yao katika Kristo Yesu ndio hawataanguka. Lakini wote ambao wamejenga imani zao kwa wachungaji ambao hawawafundishi kweli za wakati huu, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, nakwambia wataanguka. Sikiliza, hawa watajiunga kwa namna gani? Kumbuka, nimekwisha kukueleza upapa na serikali za dunia zimeunganisha viongozi wote wa kidini kuwa kitu kimoja. Wakiwaunganisha hivi, kwa hiyo viongozi wote wa kidini watatakiwa wafuate maelekezo ya serikali. Nisikilize kwa makini. Ndio maana sasa hivi utaona kila ajenda zinazoletwa za serikali, viongozi wa kanisa wamekuwa kipaumbele wakifuata kutafuta fadhila za serikali. Nisikilize mpenzi mtazamaji, wataenda kukubaliana na serikali. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nyota njema wanasema ionekana asubuhi.
Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie, watakaoshikilia msimamo wa kweli wanaanza kujionyesha sasa. Hawataenda kuchukua msimamo wanaodai kuwa nao wakati wa amri ikifika. Kama sasa hivi wameshindwa kupinga mamlaka za dunia zinavyokanyaga kanyaga kabisa na kupinga maagizo ya Mungu, wameshindwa kupinga. Wapenzi watazamaji, hawataibuka tu kwa ghafla kupinga mwisho. Nisikilize Mungu anasema nini kupitia kalamu ya uvuvio. Anaendelea kusema, kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Wataanza kusema, oh, mbona ni kawaida, Mungu anapenda uongozi, wala hamna chochote, hebu tuendelee kuwasikiliza sikiliza. Na hivyo wakati jaribu linapoletwa, wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi. Kwa hiyo watachagua tu ni bora kuungana na movement ya kutunza sabato ya dunia ili tuiokoe dunia. Sikiliza, wataungana hapa, na ndiyo maana magwaride mengi yanawekwa. Wengi wanajiuliza kwa nini kanisa la Mungu limefuata ajenda za sikiliza, magwaride kwani yalianzia wapi? Ni yako huko duniani, serikalini. Hakuna kanisa la Mungu lililo na magwaride. We mpenzi mtazamaji, usizibwe masikio na hao watu, usifumbwe macho na hao watu. Gwaride limeanzia wapi? Umeshaikuona kwenye Biblia yako toka Mwanzo hadi Ufunuo? Umeshaikuona watu wa Mungu wanapiga gwaride? Mathayo, Luka, Yohana au wanafunzi wa Yesu ulishawaona wapi wanapiga kwata gwaride? Ulishaona wa kitabu gani mpenzi mtazamaji? Share na mimi kitabu ambacho wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu akiwa kiongozi anawaamrisha kupiga gwaride. Huu ni upagani ambao viongozi hawa wametoa kwa dunia. Na ndio maana angalia magwaride hayo wanayapiga. Hayo yote ni kuandaa kwa ajili tu ya kutunza Jumapili. Mpenzi mtazamaji, simaanishi uache ukweli, baki ndani ya ukweli, tunza sabato yako, si tunza sabato ya Bwana ambaye amekupatia. Tunza kama Mungu alivyokuelekeza, lakini matendo ya hawa viongozi msiyafuate. Sikiliza, anaendelea kusema katika nukuu hii, anaendelea kusema kabisa kwamba anasema watu watachagua upande ulio rahisi, watu wenye karama na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika ukweli. Sikiliza, wachungaji ambao mwanzo ambao walihubiri kweli, walihubiri unabii, walihubiri matukio, walihubiri habari za ujio wa Yesu, wakamtaja mnyama kabisa. Anasema wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu. Wachungaji ambao mwanzo walisimamia kweli kwa sababu ya kuungana na ulimwengu, kwa sababu ya kuogopa kushutumiwa, kwa sababu ya kuogopa kujitoa kwenye mfumo. Leo kuna wachungaji ambao ni waaminifu, ambao wamebaki kwenye mfumo, wanaogopa tu kwamba wakisema ukweli watatengwa na mfumo, wanaogopa wakiusema ukweli watatengwa na sinagogi. Sikiliza, kumbuka Mungu alikwisha kusema katika kitabu cha Yohana 16, Yesu alisema kabisa kwamba saa yaja, saa yaja atakapodhania kila mtu auauae anamtolea Mungu, anamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo watu watakubali kuchagua kilicho rahisi ili kuepukana na adha na shida na mateso hayo. Mpenzi mtazamaji, sikiliza kalamu ya uvuvio, haijawahi kukosea na haitakosea. Inasema wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watawatafsiri vibaya na kuwashtaki, na kwa njia ya habari za uongo na masingizio huwachochea watawala dhidi yao. Nani rafiki wa watawala? Ni viongozi hawa ambao wameungana na utawala. Maana hamna mtu duni, hamna mtu dhaifu wa chini ambaye hajulikani katika tawala za ulimwengu atakaenda kumshtaki mtu. Mpenzi mtazamaji, fumbuka akili yako, amka.
Simama, jiponye nafsi yako. Wengi tunapoyasema haya wanafikiri kwamba tunahubiri uasi, tunachochea, lakini nataka nikwambie kwamba kweli ya Mungu inaenda kubadilishwa. Wengi wanaenda kuamini watawala, wengi wanaenda kuamini viongozi wa kidini na kuacha maneno ya Mungu kwamba wote watakaoisimamia kweli, watakaosimamia kutetea ukweli wataonekana kama ni waasi. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza vizuri. Naenda sasa kukuonesha, vumilia, sikiliza kwa ajili ya wokovu wako. Naenda kukuonyesha jinsi utawala wa Papa umeunganisha kabisa ajenda ya AI, mkutano ambao walikaa wa G7 ambao nimekwisha kukueleza habari zake, wameunganisha hii ajenda na Papa kwa sababu ni ana akili ya kuweza kudanganya. Ona alivyofanya. Sikiliza katika hiyo hiyo elsabas.world, www.elsabas.world post ameeleza nini katika Juni 12, 2024. Sikiliza hiyo, ipo kwa Kiingereza juu, lakini anasema hivi: kuna kuchomoa katika kutoka kwa teknolojia kupitia mazoea kama vile sabato ya wiki ya dunia. Anasema kutembelea dhana ya sabato ya kila wiki ya dunia ni njia ya kushughulikia mwingiliano tata kati ya teknolojia, mabadiliko ya hali ya hewa, maadili ya binadamu na uendelevu. Anasema daraja AI, daraja AI. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza kwa makini. Ona ulinganifu walioweka hapa, ona mjumuisho walioweka hapa. Wanakwenda kujumuisha AI pamoja na utunzaji wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, yani climate change. Wapenzi watazamaji, ukichukua AI ukajumlisha climate change au ukajumlisha hiyo utunzaji wa mazingira, unaenda kupata kitu kinaitwa sheria au amri ya Jumapili itakayolazimishwa kwenda kuwafanya watu wote wakatae kutunza amri ya Mungu aliyoiweka Jumamosi. Nisikilize, rudia hapo. Daraja AI na mada za mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na athari zao za pamoja kwa binadamu ni muhimu. Umeona anachokisema mpenzi mtazamaji, sikiliza. Kwa wale ambao hawaamini, sikiliza haya. Mungu akusaidie. Anasema tunatumai kuwa Papa atawasilisha hitaji la dharura la kuunganisha mada za AI na mabadiliko ya hali ya hewa, kwani kwa pamoja zinatengeneza mustakabali wetu. Oh, watu wa Mungu, wapenzi watazamaji, nakosa lugha ya kuwaeleza haya mambo. Upapa unaenda kuunganisha na sio unaenda umeunganisha, wanaita AI. Maana mtu anaweza kujua AI ni nini? AI ni artificial intelligence, ambayo ndio wanaita akili mnemba, mpenzi mtazamaji, ambayo leo imeshadadiwa na nchi hizi za ulimwengu wa tatu ikiwemo Tanzania. Wameshadadia, ila hawajui nyuma ya pazia kuna nini. Mpenzi mtazamaji, wake up, amka, mwisho umefika. Sikiliza, anaendelea kusema nini katika hili gazeti? Anaendelea kusema ili kukabiliana na changamoto hizi, Papa angeweza kutoa wito wa kubuni mifumo ya AI yenye ufahamu wa mazingira. Oh, mpenzi mtazamaji, sikiliza. Anasema kabisa kwamba Papa angeweza kutoa wito wa kubuni mifumo ya AI. Juzi nimekuonyesha somo ambalo upapa nchi ya Vatican, Italia huko, jinsi wanavyofanyia uchunguzi hili swala la AI chini chini, na wengi wanafikiri kwamba kwa vile Italia haikuwekwa kwenye nchi zile 10 bora zinazoweza kuonyesha hili swala, wakafikiri kwamba haihusiani. Nataka nikwambie, chini kwa chini inaendesha haya kwa mataifa bila kujua. Sikiliza, anasema kwamba wakitoa wito wa kubuni mfumo wa AI, huyu papa anasema yenye ufahamu wa mazingira. Muhimu katika maono ya papa ni dhana ya sabato ya wiki ya ardhi. Mpenzi mtazamaji, Wewe ambaye bado hujaamini kwamba ajenda ya mazingira inahusiana kabisa na kuanzishwa kwa amri ya Jumapili, fumbuka macho yako wapendwa, katika giza ambalo shetani anataka kuliweka katika akili yako. Sikiliza, utunzaji huu unaoitwa wa mazingira, wapenzi watazamaji, ni ajenda ambayo upapa umeiweka kuanzisha sheria ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, kama ukipuzia haya, sijui ni sauti gani itakayokuja kukueleza. The Signal for Flight TV, ishara ya kukimbia, chaneli ya kuonyesha ishara ya kukimbia imekuja kukueleza haya. Mpenzi mtazamaji, kama utayapuzia, utakuja ukumbuke, utakuja ukumbuke wapendwa, ni miaka michache tu imebaki, utakuja kukumbuka wapenzi watazamaji. Kuna sauti zinawazuia watu wasiweze kuyaelewa haya. Mpenzi mtazamaji, ziba masikio yako kwa sauti hizi, zinakupotosha. Sikiliza, anaendelea kusema muhimu katika maono ya Papa ni dhana ya Sabato ya wiki ya ardhi kama ilivyoletwa katika Laudato Si. Kwa wale wote mliosikiliza video nilizowaeleza kuhusiana na waraka wa Papa aliotoa ule wa pili baada ya kutoka Lumen Fidei, akaleta Laudato Si, kisha akaleta Fratelli Tutti. Utakumbuka kwamba katika Laudato Si wito wa Papa ni upi wapendwa? Aliita kutunza Jumapili, kutunza mazingira ambayo ni ajenda ya utunzaji wa Jumapili. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ni wale tu ambao watakaoamua kutoa wito wa kuyasikiliza haya na kuyatafakari kwa maombi mengi na kwa makini, watajua yanayosema haya ni kweli bila kudanganya. Sikiliza, anasema wakati wa kuweka kipaumbele mbele kwa ustawi wa binadamu, anasema na mazingira, wito wa Papa kwa mkabala unaowekewa na mwanadamu kwa AI, na kama angeuchanganya na Sabato ya kila juma ya dunia, unaweza kutoa njia ya kusonga mbele. Amka wewe mtu wa Mungu, amka wewe mwanadamu unayesikiliza. Upapa unaenda kuanzisha siku moja ya ibada. Upapa umekwisha kuanzisha, nchi zote sasa zinasukumwa. Nchi saba hizi matajiri duniani zimeitwa kwa sababu ndizo nchi zenye nguvu duniani kwenda kusimamia hili swala na kulitekeleza na kulisukuma kwa kila nchi. Mpenzi mtazamaji, sauti hii huenda ikawa ya mwisho kwako. Haujui ni nini kinakuja baada ya sauti hii. Haujui ni nini kinakuja mwisho wa kusikiliza hiki. Mpenzi mtazamaji, fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi ya kujiandaa kuacha kila aina ya dhambi ambayo umeiweka katika moyo wako. Kama kuna dhambi fulani ambayo unaiendekeza katika maisha yako na ukijua lakini unaifanya kwa kuipenda, kama umekuwa mtumwa wa watu wa kufuata tu viongozi wanaokupotosha, wa kufuata tu watu ambao unaogopa yamkini ukisema utatengwa na sinagogi, yamkini unaogopa kwamba ukisema utafutwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Unaamini kwamba nikisema nitaondolewa kuwa admin kwenye grupu la WhatsApp. Kama unaogopa mpendwa kusema ukweli popote pale ulipo, maana wengi leo wapendwa wamekuwa na dhambi ya unafiki, wanaficha siri, wanafichiana makosa. Mpenzi mtazamaji, kama unaficha kosa langu, kama ninaficha kosa lako, hatutakuwa salama. Mungu anatuita leo tuweze kufanya matengenezo. Muda umekwisha. Mpenzi mtazamaji, ni sauti gani ambayo unataka ikueleze ndiyo uamini haya mambo? Ijapokuwa umedhihirishiwa na vithibitisho vyote vinaonyesha, video zinawekwa, magazeti yanawekwa. Wapendwa, nini kinachokufanya usielewe huu ujumbe? Utakuja kukumbuka haya maneno, lakini umechelewa sana. Mpenzi mtazamaji, kwa dakika chache zilizosalia, kabla rehema yako, rehema yangu haijafungwa, Mungu anaendelea kukusihi, anaendelea kukutolea wito kwamba muda umekwisha. Upapa, katika video ifuatayo unaenda kuiangalia, umetangaza kabisa wale wote watakaohubiri kinyume ya imani zingine wanaweza kupata ngumi ya
Papa anasema tuna wajibu wa kuongea
Abbiamo l'obbligo di dire con
Wazi.
Apertamente, avere questa libertà,
Tunao huo uhuru, lakini bila kufanya uhalifu.
ma senza offendere,
Ni kweli tunaweza tusifanye vurugu, lakini kama huyu Dr.
perché è vero che non si può reagire violentemente, ma se il dottor Gasparri, grande amico, mi dice una parolaccia contro la mia mamma, ma gli aspetta un pugno.
Gasbarri hapa, rafiki yangu mkubwa, labda akasema kitu ambacho kitahusiana na kumuumiza labda mama yangu, basi utajikuta kwamba ngumi inamsubiria.
Ma è normale, è normale.
Lakini hilo ni kawaida, ni kawaida.
Yes. You receive.
Msifanye machochezi, usiumize au usiongelee kuhusu imani za watu au
Non si può provocare, non si può insultare la fede degli altri.
Look at that.
kutukana imani za watu.
If you provoke, if you speak truth about someone's faith, the Pope says you'll receive the Pope's persecution's punch.
Angalia, kama ukichochea, kama ukiongea ukweli kuhusiana na imani ya mtu, Papa anasema kwamba utasubiri ngumi ya mateso.
Watch this now. It all connects.
Ona, baada ya kusikiliza video hiyo, utaona kabisa kwamba wale wote ambao wanaenda kusimamia kweli hizi wataenda kuitwa kama ni wataabishaji wa watu, wataenda kuonekana kabisa kama wanachochea uasi. Wapenzi watazamaji, tunaishi katika kipindi ambacho kweli ya Mungu inaenda kuitwa giza na giza linaenda kuitwa ukweli, na watu watashadadia hizi ajenda. Kumbuka, nimekwisha kuambia wapenzi watazamaji, ajenda ya utunzaji wa mazingira wengi watafichwa kwayo, wakifikiri kwamba mbona ni ajenda nzuri, mbona kutunza mazingira ni kuzuri. Nataka nikuhakikishie, hata mimi nafundisha hayo, kutunza mazingira, kuwa msafi, kufanya usafi wowote, kutunza vitu vya asili ni jambo la muhimu sana. Lakini nataka nikwambie ajenda hii imefichwa ndani yake utunzaji wa Jumapili. Kwa nini amefanya hivyo, wapenzi watazamaji? Ili usiweze kujua madanganyo ya upapa. Wapenzi watazamaji, shetani alipokuja katika bustani ya Eden aliingia kwa kiumbe mzuri sana kuliko wanyama waliokuwa pale bustanini. Aliingia kwa huyu nyoka ambaye Biblia inamweleza alikuwa ni kiumbe mwelevu kuliko wanyama wa pale bustanini, na shetani akamwingia Hawa bila kujua kwamba shetani wanatumia vitu vizuri ili kwenda kuangamiza Hawa. Akasahau kabisa, akaruhusu kabisa kudanganywa. Wapenzi watazamaji, leo shetani anaenda kutumia vitu ambavyo hautadhani kuwa ni udanganyifu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka nitakukumbusha wale ambao mmesahau, ajenda hizi zimeendelea kupromotiwa na marais wa dunia. Utunzaji wa mazingira umeunganishwa na AI, artificial intelligence, ambayo sasa inaenda kuunganisha kupata amri ya Jumapili. Sikiliza, kumbuka watawala wa dunia wameendelea kuyaeleza haya. Sikiliza hata hapo, endelea kusikiliza, nikukumbushe mpenzi mtazamaji, huenda ukaamka.
Utunzaji wa mazingira. Lakini niwapongeze kwamba mmechagua kutekeleza, kujadili na kutekeleza kwa vitendo mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Thank you so much. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote.
Haya, umeona watawala wote wa ulimwengu wanaungana kwenye kitu kimoja, kwenye ajenda hiyo hiyo. Wapenzi watazamaji, nataka niwaalike wito wa mwisho kwako mpenzi mtazamaji. Viongozi wa dini wataenda kuungana, wapenzi watazamaji, wataenda kuungana na watu watateswa kabisa. Wapenzi watazamaji, msisahau hilo. Wito wangu leo, wito wa Mungu kwako leo, wapendwa, nataka nikwambie, unahitajika kuchukua msimamo wako peke yako. Unahitajika kutoa muda wako kujifunza haya. Toa muda, soma wapendwa, usichati tu WhatsApp. Siku inaisha, siku zinaisha, wiki inaisha, una chati, hujawahi kuchukua hata kitabu kusoma, maana umejizoeza. Kwa hivyo utajikuta kwamba ukisoma unahisi kabisa upati hamu ya kusoma hata kumaliza sura nzima. Mpenzi mtazamaji, anza kupunguza, pangilia mambo yako vizuri, tumia WhatsApp, lakini ukijua kwamba tenga muda pia wa kusoma. Tumia Facebook kutangaza ujumbe, ndio, lakini mpenzi mtazamaji, kumbuka, tumia pia muda wa kusoma, tumia muda wa kutafakari, tumia muda wa kuomba. Mpenzi mtazamaji, matengenezo yanahitajika kwa wote ambao wanatarajia kwenda kuokolewa. Wapenzi watazamaji, matengenezo ya afya, matengenezo ya mwili, matengenezo ya kila kitu, matengenezo sasa yanahitajika kufanyika. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka nikualike siku hii ya leo, fanya uamuzi. Najua utapitia shida, maana wote watakaoamka kutangaza ukweli watapitia shida. Wachungaji watakaosimamia kweli wanaogopa kusimamia kweli, wanapandishwa mimbarani, wanataka kusema ukweli, lakini kwa sababu wanaogopa viongozi wao, kwa sababu wanaogopa wakubwa wao, wanashusha ujumbe, wanashindwa kuhubiri kwa sababu ya kupenda vyeo. Wapenzi watazamaji, ewe mchungaji, natoa wito kwako. Ninaamini kuna wachungaji, ninaamini hili, kuna wachungaji ambao Mungu ameendelea kuwavuvia, ameendelea kuwafunulia hizi kweli, lakini wengi wenu mnaogopa, mna sita sita, mnaogopa kusimamia kweli kwa sababu ya vyeo. Nataka nikwambie, jitoe kama Yusufu na Nikodemo ambao waliochaguliwa, waliokuwa katika lile baraza la Sanhedrin ambalo lilimuua Yesu, lakini hawa watu walisimama kinyume na baraza hilo, na hata walipojitenga wakatoka kabisa kwenye baraza. Wapenzi watazamaji, Yesu aliwatumia. Nataka nikwambie wewe mchungaji, ninawapenda wachungaji. Wengi wanadhani tunapohubiri tunawachukia. Hapana wapendwa, hubiri. Yesu anasema awapendao huwakemea na kuwarudi. Lakini pia Biblia imetoa maelekezo kwamba tuonye, tufundishe kwa uvumilivu wote. Mpenzi mtazamaji, ewe mchungaji, narudia tena, maana nyie ndio mmepewa dhamana kubwa ya kukutana na watu wengi, lakini mmeamua kuficha uongo kwenye ukweli kiasi. Wapendwa, wapendwa, ewe mchungaji, najua kuna mchungaji fulani anatamani ujumbe usambae, lakini anaogopa hata kushare, na ndio hiyo roho ya uoga. Anaogopa hata kushare kwamba ukweli nikishare nitatengwa, taonekana nimejiunga na mhubiri huyu ambaye anaonekana kama ni muasi. Kwa hiyo kuna mtu kwenye grupu fulani la WhatsApp anaogopa kushare ujumbe kwa sababu anaogopa kwamba nitatengwa. Kuna mhubiri fulani, kuna mtu fulani anatamani ashare hizi jumbe, lakini kwa sababu ya uoga kwamba grupu labda lina wachungaji, watanionaje, nimejiunga huko. Wapenzi watazamaji, sauti hii naomba ikapenye kabisa katika masikio yako, naomba ikapenye kabisa katika masikio yako, iende ndani kabisa kwenye akili yako na kukwambia kwamba chukua uamuzi leo wa kusimama na Kristo, hata kama utafutwa magrupu yote ukabaki tu na grupu lako sawa, lakini ni bora kubaki hivyo kuliko kutetea uovu. Mpenzi mtazamaji, sauti hii naamini inamgusa kijana mmoja, inamgusa dada mmoja, inamgusa kaka mmoja, inamgusa mama mmoja, inamgusa baba mmoja.
ambaye anatamani kufanya maelekezo. Inamgusa mtoto mmoja kwenye familia fulani, anatamani kabisa kuishi haya maelekezo, lakini bado anaogopa. Mpenzi mtazamaji, usiogope, Mungu atakulinda. Mungu atakuletea ulinzi. Usiogope hata kukitengwa, wapenzi watazamaji. Fata ukweli maadam ni mchana. Mlango wa rehema, mpenzi mtazamaji, karibu unaenda kufungwa. Dunia yote inaenda kuungana, dunia yote imeungana, dunia inaenda kulazimisha amri ya Jumapili, kila taifa kwa viongozi wao watashikilia haya. Mpenzi mtazamaji, nakwambia hata viongozi hawa wa chini ambao tunafikiri hawana maana wataenda kushikilia sheria hizi. Wapenzi watazamaji, fanya maamuzi yako, usimwangalie mtu. Ishi ukweli wako, usimwangalie ndugu. Ishi ukweli, usimwangalie rafiki, usimwangalie mke, usimwangalie mume. Simaanishi kwamba ndoa zifarakane, lakini nataka nikwambie kwamba muangalie Kristo, ya kwamba nenda na Kristo, usimwangalie mtu. Mpenzi mtazamaji, sauti hii kutoka channel ya The Signal for Flight TV inawaalika watu wote, wapenzi watazamaji, muda umekwisha. Fanya maamuzi yako leo. Share hizi link wapendwa, usishare kwa msisimko, fanya tafakari ya kina kabisa, Mungu akafanye mapenzi yake. Chukua hatua mpenzi mtazamaji. Ukimwonea haya Yesu Kristo mbele ya wachungaji, mbele ya wanadamu, mbele ya ndugu, mbele ya marafiki, wapendwa, yeye amesema atakuonea haya mbele ya Baba. Wapendwa, ni huzuni iliyoje Yesu atakapotuonea haya. Kuonea haya huenda hujaelewa, ni kukataliwa milele. Wapenzi watazamaji, Mungu akubariki unaposhare. Mungu anakubariki, akubariki unaposapoti. Kuna watu najua wapendwa, mnajua, msifikiri kwamba sifahamu wapendwa. Kuna watu mmesapoti hii kazi, lakini nataka nikwambie sapoti yako haijapotea bure. Wale wote wanaendelea kuuiwa kusapoti hii kazi, mpenzi mtazamaji, sapoti hii kazi. Tunaendelea kuweka namba zetu, endeleeni kusapoti kazi ya Mungu isonge mbele. Wachache hao tu ambao Mungu amewaamsha, msikate tamaa. Najua mnakutana na vikwazo. Unasapoti kazi gani? Unasapoti uasi, wanakwambia hivyo. Usikate tamaa wapendwa, usikate tamaa. Tunajua wapendwa mnayoyapitia, tunajua kwa kuyasoma wapendwa, mnayofanya, mnashutumiwa, lakini wapenzi watazamaji, usikate tamaa. Kuna nafsi itaokolewa kwa sababu ya mchango wako. Kuna nafsi itaokolewa kwa sababu ya kujitoa huko. Usikate tamaa. Mungu akubariki. Subscribe na kushare ujumbe huu wafikie wengi. Mungu akubariki, kwani tumeamini kabisa kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha.